Mtazamaji na msikilizaji mpendwa wetu wa Grand Lac 1 TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha La Ligne Sportive au unaweza ukaita mstari wa kimichezo, kipindi ambacho kinakujia siku kama ya leo na muda na wakati kama huu. Bila kuchelewa tunaingia moja kwa moja kuangalia vichwa vyetu vya habari. Tunaanzia katika ligi kuu ya NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara ambayo iliendelea Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 8 ambapo Simba Sports Club walikuwa wageni wa Kagera Sugar kutoka Bukoba na matokeo yale yaliweza kumalizika kwa bao 2-0 kwa upande wa Simba Sports Club na waliweza kuibuka na alama zote tatu. Na kimataifa tutakwenda kuiangazia ngao ya jamii ama Community Shield ya pale nchini Uingereza ambayo ni mfunguzi wa pazia la ligi kuu ya England Premier League almaarufu, ikiwakutanisha vijana wa London The Gunners Arsenal dhidi ya The Citizen kutoka jiji la Manchester, Manchester City, na vijana wa Mikel Arteta waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa bila kuchelewa, mimi ni mtangazaji wako na mpendwa wako mdau wako wa michezo Ivan Duksi kutoka jiji la Dar es Salaam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sintokuwa peke yangu, nitakuwa naye online kutoka jiji la Bujumbura Mr. Alex Dismas, naye tutaungana naye, tutakuwa naye katika kipindi hiki pendwa kabisa cha michezo. Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu cha La Ligne Sportive ama unaweza ukiita mstari wa kimichezo. Basi pasipo kuchelewa takwenda kuiangazia ligi kuu ya Tanzania bara ambapo Jumapili ya Agosti 16 Simba Sports Club waliweza kuibuka wababe dhidi ya Kagera Sugar ambapo ulikuwa ni mchezo wa kuvutia, mchezo mzuri. Bao la dakika 45 la Ismail Ture iliweza kabisa kuwazindua Simba katika mchezo na kuweza kuanza ligi kuu ya Tanzania bara vema, ikifuatiwa na goli la pili la Elie Mpanzu Kibisawala Kongo huyu kutoka katika jiji la Kinshasa ambaye aliweza kabisa kuizamisha jahazi ya Kagera Sugar kwa kukandika msumari mkwaju matata sana hadi goalkeeper alilambwa chenga maridadi kabisa na kuweza kutupia bao la pili. Basi pasipo kuchelewa, pendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na usisahau pia vile vile kutuandikia komenti zako au maoni yako katika kipindi chetu pendwa kabisa cha michezo La Ligne Sportive au mstari wa kimichezo kinachokujia siku kama ya leo na muda kama huu wa leo na wakati kama huu ambapo itakuwa kinakujia kila siku muda kama huu. Usikae mbali, usikae mbali na runinga yako, usikae mbali na mtandao wako. Karibu sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu Grand Lac 1 TV, the sound of news. Karibu sana.
Ndugu mtangazaji kutoka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani katika jiji la Dar es Salaam, tumekupata vilivyo 100%. Hatutaingia sana kwenye uchambuzi wa timu ya Simba Sport Club dhidi ya Kagera Sugar, maana umeshaingia kuindani zaidi na umeshauchambua kikamilifu na watu wamesikia na watu wameona. Sasa tutajikita katika ligi ya Burundi Primus League ambayo naye vile vile ilifungua pazia weekend hii ambapo kulikuwa mechi kabambe kabisa. Mechi hii ambayo ilikuwa inakutanisha wababe wa vikombe hapa katika jiji la Bujumbura, yaani timu asimu hawa wanajiita watoto wa mjini Interstar dhidi ya Vitalo. Ikumbukwe Vitalo kwa sasa inaongozwa na Captain Saido Ntibazonkiza. Ikumbukwe Saido Ntibazonkiza aliwahi kuchezea timu ya Young Africa na Simba, ni tena timu asimu katika jiji la Dar es Salaam. Yaani mechi ilikuwa na mvuto wa aina yake. Mechi ilikuwa pata shika cha huku akiendi huku.
Timu ya Vitalo ikiongozwa naye Ntibazonkiza walifanikiwa kupata goli dakika ya 15. Interstar baada ya dakika 20 wakaleta makali yao, wakaonesha mpira kabisa, kama sisi ni watoto wa mjini, hatuwezi fungwa na timu asimu kama hii ya Vitalo. Kama vile dabi ambayo ilikuwa ikikutanisha pale timu ya Young Africa na Simba Sport Club. Dakika 37 timu ya Interstar ikachomoza bao safi kabisa hadi ubao unasomeka bao 1-1. Kipindi cha kwanza dakika 40. Ilipoenda mapumziko, timu ziliingia. Timu ya Interstar ilimiliki mpira kwa asilimia kubwa, sema bahati haikuwa kwao. Hadi dakika 90 kumalizika, timu zilioshana nguvu sawa, 1-1. Ina maana waligawa alama timu ya Interstar na timu ya Vitalo. Ikumbukwe timu hizi ndizo timu kongwe katika jiji la Bujumbura katika nchi ya Burundi. Ni timu ambazo zilikutana kwenye mechi ya kwanza, tuseme ile mechi ya ufumbuzi. Timu hizo zilikutana na ilikuwa mechi moja imesisimua kabisa, maana uwanja ulikuwa umefurika, takriban uwanja ambao unabeba zaidi ya watu 18,000. Tukiangalia sehemu kidogo kidogo ambazo zilikuwa zimekosa watu ni sehemu chache sana. Kiingilio chao kilikuwa ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 na 30,000. Watu wamejitokeza wengi sana kwenda kushuhudia timu hizi ambazo wanaojiita watoto wa mjini, maana timu ambazo zinapatikana kwenye jiji la Bujumbura. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Bila kukawia, tunaongea na mtangazaji wetu kutoka hapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam ili kutupa ndondo za mechi za kimataifa ambazo palikutanisha Arsenal dhidi ya Man City. Atuchambule kidogo gisi alivyofuatilia ile mechi hiyo na kwa maoni yake yeye anaweza kutupatia hisia gani. Tumfuatilie mtangazaji wetu kutoka katika jiji la Dar es Salaam, naye si mwingine ni Ivan Dux.
Katika international tunakwenda kutizamia mchezo ule wa Community Shield au ngao ya jamii ya nchini Uingereza, ambapo Arsenal walikuwa wanacheza dhidi ya Manchester City kutoka katika jiji la Manchester, na mechi hiyo iliweza kumalizika kwa vijana wa Arsenal, the Gunners, wababe wa London kweli kweli, kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Manchester City, ambapo walionekana hali yao kidogo imedorora, hali yao kidogo imeyumba baada ya kuondoka kocha wao mzoefu kabisa Pep Guardiola, na kwa sasa wanaye kocha mwingine mpya kabisa ambapo ameshikilia mikoba ya Pep Guardiola. Basi bila kuchelewa, mabao ya Arsenal yaliweza kufungwa mawili katika kipindi cha kwanza na goli moja iliweza kufungwa katika kipindi cha pili, na Arsenal ni ngao ya jamii ya kwanza kabisa na ufumbuzi wa pazia ya ligi kuu ya Uingereza. Basi tunaye tena online Mr. Alex Dismas kutoka katika jiji la Bujumbura nchini Burundi. Alex, ulionaje mchezo wa Arsenal the Gunners dhidi ya Manchester City kwa ufupi? Karibu sana, karibu sana Alex Dismas kwa uchambuzi wako.
Ndugu mtangazaji kutoka hapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, mechi ya Man City dhidi ya washika bunduki hawa washika mtuto Arsenal the Gunners, mechi ilikuwa nzuri sana. Ikumbukwe mimi pia ni shabiki kindakindaki ambayo nina kadi ya Arsenal. Nimefurahi sana Arsenal kufungua pazia hiyo kwa kutoa kombe na ushindi wa bao 3-0. Maana siku hiyo nimelala kabisa na viatu, gisi Waswahili wanasema, nimelala na viatu. Arsenal kutwanga Man City bao 3-0 na kufanikiwa kuchukua kombe hilo. Arsenal kufanikiwa kuchukua kombe hilo ya ngao ya jamii katika jiji la London hapo Uingereza. Basi moja kwa moja narudisha mic kwake mchambuzi wetu wa masuala ya soka hapo katika jiji la Dar es Salaam katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana ndugu Ivan Dux, mike kwako.
Sana Mr. Alex Dismas kutokea jiji la Bujumbura nchini Burundi kwa uchambuzi wako mzuri kweli kweli. Natumaini na imani wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Grand Lac 1 TV watakuwa wamepata uchambuzi maridhawa kabisa. Basi kwa leo tuishie hapa. Wapenzi watazamaji wetu, wapendwa wetu, msisahau kusubscribe, kulike na kututumia komenti na kutuandikia komenti zenu ili tuweze kuisapoti, kusapoti mpira, kusapoti kukisapoti kituzi wenu Ivan Duksi kutokea jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Asanteni sana, chao chao chao. Ba.